Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Jazallahu khaira khatibu wetu Fadilatu Sheikh Dr. Khamis kwa hutuba yake ambayo ni mwendelezo. Hii ni hutuba ya tatu. Omba Allah Subhanahu wa Ta'ala amlipe kheri albaraka kwa khidma yake hii na ufafanuzi ambao unapatikana katika hizi hutuba. Almuhimu kwamba huu ni mwendelezo baada ya yale yaliyotokea na yale ambayo yamekusudiwa. Baadhi ya watu wamekusudia katika mwezi huu wa 12 tarehe 9 kufanya kile ambacho wamekusudia. Sasa Uislamu kama Waislamu, msiingie katika fadhaa. Kwanza msiingie katika fitna, pili msiingie katika fadhaa ya uoga, kwamba kikubwa ni kusikiliza maelekezo ya viongozi wa nchi wanatoa maelekezo gani. Hilo la kwanza. Kisha hivyo hivyo kila mmoja kumshika au kuwashika vijana wake. Vijana wetu hawa umri mdogo wa miaka 15, 17, 20 na 25, wao kidogo ndo wanakuwa na hali ya jazba. Kila mmoja amzuie na kumkanya mwanawe, amzuie ndani atulie, baada ya kumpa maelekezo na nini cha kufanya katika siku hizo. Kwamba kubwa kila mmoja kubaki ndani na watu wake na kuto kuunga mkono hawa watu waliokusudia, kwa sababu juzi tu walaisa bibaid, si mbali, yalisema hivyo hivyo, lakini yakichotokea kila mmoja ni shahidi, hakuna haja ya kuyarudia. Sasa zuieni watoto wenu na bakini majumbani kwenu, na huku mkimtaka msaada Allah na kufanya istighfar. Ama yule ambaye ataingia nyumbani kwako, kaingia nyumbani kwako, basi Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man mata duna malihi fahuwa shahidun, yule atakayekufa chini ya mali yake fahuwa shahidun. Wa man mata duna irdhihi fahuwa shahidun. Wa man mata duna ahlihi fahuwa shahidun, atakayekufa anatetea mali yake fahuwa shahidun. Atakayekufa aliyekuwa anatetea mkewe, anatetea watoto wake, anatetea heshima yake fahuwa shahidun. Hilo lisiwatie fadhaa kwamba Mtume sallama kashazungumza hayo. Mtu ambaye ataamua kuvunja nyumbani kwako akaingia, usikae mikono nyuma. Wewe ushajiweka mbali, umekaa kwako na watoto wako, lakini mtu akaja, basi usikae nyuma. Wewe ni Muislamu. Muislamu sio mnyonge. Muislamu kwamba shaambiwa ukifa unatetea mali yako, heshima yako, na wewe hujaingia kwenye fitna, lakini mtu akakufuata, usiwe mnyonge, kabiliana naye. Kabiliana. Ukifa wewe umekufa ni shahidi, kwa sababu amekufuata nyumbani kwako, ndani kwako, wewe hujaingia mtaani, wewe ulikuwa nyumbani kwako, umezuia watoto wako na familia yako. Kwa hiyo hilo, haya ni maelekezo. Sasa unyonge, kuna baadhi ya watu wanaingia mchecheto. Unajua mchecheto wa nini? Mchecheto, Muislamu aingia mchecheto wa nini? Kwa sababu hawa watu wa fitna washaamua kufanya mambo na yaamua. Tumepita kwetu tulikopita, wanasema bado sisi naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala salama, sababu mazungumzo, maneno tushasema, maelekezo shatoa, Qur'an wa Sunna, na nyinyi mshasikia, viongozi wa serikali washasema. Sasa cha kufanya siku hiyo tarehe 9, kwa sio siku ya kazi wala siku ya nini, bakini majumbani kwenu, msiingie katika fitna wale jeuri, kwa sababu hawakosi katika jamii yoyote ile. Ndio maana jamii yetu ilikuwa na munafikuna, walimsumbua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aya za Qur'ani zinashuka, lakini wana wao wanafanya vitimbwi mpaka sura nzima ikaja kuelezea hali ya wanafiki. Hawakuacha na hawatoacha na hawatokosekana. Hawa sisi hawa huwa tunawahesabu kwamba ni makapi, na haya makapi yanakuwepo tu, hawaelewi, lakini kuna kitu chao ndicho ambacho watakielewa huko na wenzao hao wanaojuana nao. Lakini sisi tunawaambia watu mukala Waislamu ambao wana busara na kuelewa kwamba sio na wasiwasi, fastaghfirullah rabbakum innahu kana ghaffara. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanakallahumma.